Mahakama Kuu imemwamuru tena Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa upelelezi wa jinai Mohammed Amin kuhusu kesi ya Wakenya waliopotea. Jaji Alexander Muteti wa kitengo cha kesi za jinai katika Mahakama Kuu ya Milimani amewaamuru wawili hao kufika mahakamani binafsi kueleza walipo vijana watatu wa Mathare ambao wanadaiwa kutoweka. Leo maafisa hao wawili wakuu wa usalama walishindwa kutii wito wa awali wa mahakama uliowataka kufika mbele ya jaji. Mahakamani kilishuhudiwa vioja na viroja wakati mwanaharakati Julius Kamau alijaribu kutoa nguo mbele ya mahakama akitaka njia ya kushinikiza haki kwa mateka hao.
Yetu President William Samoei Ruto, Kanja, Murkomen, tafadhali mtusaidie. Sisi ni Wakenya, tunataka haki yetu.
When you hear the police say that they don't have them and they don't know where they are, as our protections, they need to tell us where exactly they are, because they are to keep us safe.
The rules dictate that if the application is not dismissed ex parte, then the judge shall order a summons to be directed to the person in whose custody, apologies, the person alleged to be improperly detained is said to be.
So what they need to bring to court is either these missing persons or to satisfy this court that indeed these persons who are responsible for the arrest and detention of these missing Kenyans are not members of the police service.
Hearing of the application shall be on 20th July 2026. The deponents of the affidavits in response to the applications are required to attend in person.